Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaingia kwenye busati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu NuhuBakari na MuneneNyaga. Kama kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Fatashi ni mtu aina gani?
Yuko hivi, yuko vile, ni mtu asiyeeleweka. Fatashi.
Mwenye akili punguani.
Fatashi. Hata sijui.
Ama ni Obambo.
Labda uniulize ingine. Hiyo sielewi.
Mtu ambaye hawezi aminika, hana akili timamu.
Napenda kuchungwa chungwa sana.
Si responsible kwa kimombo.
Mtu hana akili mzuri.
Mtapenda fujo hivi.
Mwenda wazimu.
Fatashi ni tajiri.
Fatashi ni mtu hana akili timamu.
Mtu mzee.
Ni la kigeni sana kwangu hilo.
Haya, kuna mmoja sijui amesema kama Fatashi ni Obama. Munene, Fatashi ni mtu wa aina gani?
Kwa Kiingereza kila mzazi ana raha sana akimpata mtoto alafu shuleni akaandikiwa you have a very curious and inquisitive child. Kwa maana yeye anapo hata ukimwambia hili laitwa hivi, kwa nini? Yani ni mtu ambaye anataka kujua, na ni hulka nzuri sana kuwa nayo. Na kwa kweli hata wiki ama siku ambazo zimepita umeona Wakenya wanayo hulka sana, hata kwenye mtandao unawaambia hizi hela zimetumika, tuonyesheni mlipewa bilioni 20, sasa za kwanza mbili zikaenda wapi? Sasa hiyo hulka ya kutaka kujua na kudadisi
ndio ambayo pia ina majina mengi kwa kweli. Tabia hiyo hiyo mtu anaweza kuwa ni upelelezi, inaweza kuwa pia udunzi, anaweza kuwa udoya udoya, au mtunduizi au mduhusi. Kwa hivyo ina majina kadhaa kama matano. Unaweza kuwa mdunzi kwamba unapeleleza peleleza, ukawa mtunduizi, ukawa mdoya mdoya au mduhusi. Kwa hivyo haya majina yote yanamaanisha mpelelezi.
Na sasa kuna jambo ambalo limekuwa likijaa kwenye akili za Wakenya wakati huu, swala la mkopo. Huko jambo likujae kwenye akili, utasemaje kwa Kiswahili? Kuna neno moja labda?
Kufikirisha. Na kwa Kiingereza ndio unasikia I am preoccupied. Na kuwa preoccupied kama sasa ulimwengu wote unafikirishwa na masuala ya corona. Ndege, utalii, chanjo na huku huku hivyo pia. Lakini siku ambazo zimepita umeona watu wamekwenda mpaka wanasema sisi tunataka hatutaki mikopo tena, kwa sababu watu wamekaa wanaanza kuona maisha yameanza kuwa magumu, kwa sababu pale ukienda kulipia petroli juu, umeme juu, kila kitu kimpanda.
mkate,
Kwa hivyo gharama ya maisha ikishapanda, hicho ni kitu ambacho kinawafikirisha watu, kwa sababu kila siku unaamka ukifikiria utawezaje kumudu maisha yako ya kila siku.
Aha. Na pia kuna neno hili lingine, nazaa. Ashakumsi matusi, wengine wanaweza kufikiria na maana tofauti.
ni Unafanya kile kitendo.
Na sio hapa.
Ashakumsi matusi. Nazaa ni tabia ya watu ambao wanapenda kuwavunjia wengine heshima. Unakaa ni mtu mkorofi mkorofi kila wakati, lakini hauwi na nidhamu baina ya mtu mmoja na mwingine. Ile tabia ya kutaka kumvunjia mtu heshima, kutojua kwamba huyu ni mzima wako, ni mkubwa wako kimamlaka ama kimajukumu, basi ni nazaa. Ndio unasikia mtu anakuambia kaka yule, huyu mnene huyu ana nazaa.
Na kando na hivyo, unaweza pia kukosea heshima idara. Kwa mfano unapata mtu amepelekwa mahakamani, unaambiwa you have been charged with contempt of court, kwa sababu uliambiwa nenda kashika kiuno kwanza nani? Mahakama ya nani kwanza hii? Yani wewe unaidunisha. Ama Bakari ananiambia mimi naishi Jogoo Road Pipeline. Kule ambako watu wanarusha maji kutoka orofa ya 9. Wewe njoo tupatane town, mimi huko siji, kwa sababu mimi mtu kama mimi maeneo yale hunipati.
Yani ni tabia ya kipwipwi kipwipwi. Yani tabia ya kuambiwa kitu lakini pia anaitwa kipwipwi.
Aha. Haya mtazamaji, kumbuka kuna ile sehemu yetu ya Nipe Nikupe ambapo unapata fursa ya kupelekana hapa kwa hapa na Munene. Sijui leo ametupangia nini, lakini tuko naye mtazamaji mmoja. Peter, hujambo? Peter, sijui kama unanisikia.
Nakusikia.
Hujambo?
Sijambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Nampigia kutoka Nyatike Karungu.
Kutoka wapi eti?
Nyatike Karungu.
Haya, karibu sana. Asante sana kwa kuungana nasi. Munene huyu hapa atakueleza leo mtakuwa mnapelekana na maneno ya aina gani.
Sijui kwa nini nacheka. Nimesikia umesema Nyatike nikaona leo una mtihani sana. Leo maneno yanayoanza na ng kama ng'ombe, Haya, twende. Nga.
Ng'ang'ana.
Nga, asante. Ng'onzi.
Ng'ang'ana.
Ngwenya.
Ng'ombe.
Wewe Peter unarudia rudia. Itabidi utafute lingine.
Hapana.
Ama Peter umeniita ng'ombe, eh?
Hata
Ng'ara.
ng'arisha.
Ng'ata.
Nyuka.
Haya, ngwenya.
Nyingi.
Ng'amua.
Peter aonekana amekwama. Asante sana Peter, umejaribu sana.
Amelemewa. Yeah.
Japo kuna maneno mengine hapo umesema sidhani kama yanaanza na nga. Lakini kabla ya kumpatia mtu mwingine nafasi, hebu tumpatie nafasi NuhuBakari aweze kutupatia shairi la leo ambalo bila shaka limetufikirisha wiki hii yote.
Naam, basi ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji popote ulipo. Leo nimekupa shairi, wiki nzima mmezungumza kuhusu mikopo, mikopo sitaji mmezungumza kuhusu mikopo ipi, lakini shairi langu linasema mnapokopa mikopo basi mjue mtakavyolipa. Leo naja pole pole, pasua nimekereka, natamba kwa vidole na sota na weweseka, nalia bila kelele, ndani ninaungulika. Mnapokopa mikopo jua mtakavyolipa. Mikopo iliyokopwa inatutia kisunzi, kwengine inaogopwa isije kuwa kitanzi, huku inatupwa tupwa tunalia kwa simanzi. Mnapokopa mikopo jua mtakavyolipa. Japo ni vigumu sana nyie kutusikiliza, tuwekeni kama dhana badala ya kutubeza. Nchi marjana mikopo yatuumiza, mnapokopa mikopo jua mtakavyolipa. Tumeshapiga kelele kwamba msikope tena, nanyi mwatupiga ndole kwamba tunawatukana. Tufanyeje wachochole na sisi wezo hatuna. Mnapokopa mikopo jua mtakavyolipa. Mikopo huwa muhimu ikikopwa kwa mipango, ikizidi huwa sumu hutuambukiza zongo. Maisha huwa magumu miongo hadi miongo. Mnapokopa mikopo jua mtakavyolipa. Asanteni sana. Mnavyokopa mikopo jua mtakavyolipa.
Shairi la uchokozi, lakini umesema hujasema ni mikopo ipi.
Sikusema ni ipi, sikutaja.
Hata ya watu wa CRB.
Haya, kuna hili neno ambalo umetumia na wewe seka, linamaanisha nini?
Naam. Naam. Kuongea polepole kwa ndani ndani, maanake hutaki watu wakusikie.
Aha.
Unajua ukizungumza polepole lakini hakuna mtu anayesikia, basi unaweweseka.
Kiwazimu wazimu.
Kuongea kindani ndani. Unajua sasa hivi itabidi tuongee kindani ndani kwa sababu ni mikopo migumu ile.
Ehe. Alafu pia kuna hili neno lingine ambalo umetumia, kupigwa ndole, nadhani mwatupiga ndole.
Naam. Yaani kupigwa ndole ni sawa. Ukicheza mpira kuna sehemu nyingi sana za kupigia mpira. Unaweza kupigia mpira katika upande huu au ukapiga kwa kidole cha mbele. Sasa serikali kama haitaki kukusikiliza inakupiga ndole, kwa maana kwamba inakwambia potelea mbali.
Lakini umesema mikopo hujaitaja.
Sikutaja mikopo aina gani kwa kweli, hilo sikutaja.
Haya, sijui kama sasa tunaweza kumpatia fursa mtu mwingine aweze kushiriki nipe nikupe kama alivyotuahidi Roba leo. Amesema lazima tumpatie fursa mtu mwingine aweze kushiriki maneno yanayoanza na nga. Nga. Yani kama vile ng'ombe. Wilfred, hujambo?
Sijambo.
Haya, karibu sana Munene huyu hapa, muweze kupelekana hapa kwa hapa maneno yanayoanza na ng, lakini nitaomba tu upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia vizuri.
Wapunguze sauti.
Sawa. Halo Munene.
Wilfred, jamani.
Punguza.
Sauti ya runinga. Uko tayari?
Niko tayari Munene.
Haya Wilfred, twende.
Halo.
Ng'ombe.
Ng'oa.
Ng'onzi.
Ng'ambo.
Ng'ata.
Ng'amua.
Ng'wafua.
Ng'atuka.
Ng'onda.
Ng'ata.
Wilfred, tunatamani sana kukusikia lakini kwa sababu ya sauti ya runinga yako itabidi tukupatie fursa wakati mwingine ambapo tunaweza kukusikia vizuri, lakini pia asante sana kwa kushiriki.
Sauti
Na kufikia hapo tuna la ziada. Asante sana kwa kuungana nasi hivi leo kwenye Nipashe Wikendi na Longalonga, tukiwa na walimu wetu kama kawaida kila Ijumaa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.